Majina naitwa Nehemiah Siro. Mimi ni mkaaji wa Nakuru na pia ni mzaliwa wa Nakuru. Kitu ambacho tungependa kusema kama sisi ni vijana, tunasema kwamba opposition wanakuja Nakuru, tuwakaribisheni. Sisi wenyewe hapa jinsi ambavyo mnatuona hapa, sisi ni viongozi wa opposition pia ambao ni aspiring leaders. Tunaomba kwamba kama wenzetu wana Nakuru, tafadhali Rigathi Gachagua anapokuja tumkaribishe. Kalonzo Musyoka anapokuja tumkaribishe. Hapa tuko na vyama tofauti lakini vya opposition vyote. Kama mimi ni wa Sifuna, mimi niko kwa upande wa Sifuna, Women Rep hapa ako kwa Wiper na mwingine hapa ako kwa UBA. Sasa tuko sisi wote, lakini ni tuko against the government. Sisi ni wale ambao tunasema kwamba ni one term, na kwa hivyo yoyote ambaye anafikiria kuja kuvuruga mkutano si vizuri hivyo. Kama unaona huu mkutano haukubambi ama ukufurahishi, tafadhali kaa nyumbani. Wacha wale ambao tungependa kuingia kwa mkutano tuingie kwa mkutano huo kwa amani. Na wewe wakati wako utakapofika, kiongozi wako atakapokuwa anakuja na mimi sitakuja. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Gloria Mwende. Mimi ndio standing woman rep Nakuru County 2022 27, sorry. So huo mwenye ako sitting, mimi ndio nasimama, akiamuka na keti. Aya, jambo la kwanza kabisa nataka kushukuru sana viongozi wa United Opposition ambao wanakuja kesho. Tunaomba tu kwa sababu Nakuru ni cosmopolitan area. Sisi tuko na Wajaluo, tuko na Wakisii, tuko na Wameru, tuko na Wakamba. In short, this is a cosmopolitan city. It is a city. Kwa hivyo tunataka kuomba sana sana governor wa Nakuru, Susan Kihika na Bwana Mburu, kiongozi Mburu. Tunaomba mtukubalie, hata si kukubalia. Tuko na right ya kukuja hapa Nakuru, kila mtu apeane manifesto yake, kwa sababu wananchi wanataka kusikia ni nini hawa United Opposition wanaleta kwa meza. Serikali imetuandamiza for a long time, so tunaomba tupewe humble time. Na nyinyi vijana ma-Gen Z wenzangu, nawaomba msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Kwa sababu sisi tumeuliwa siku ya maandamano ya kutosha. Enough is enough. So tunaomba tupewe tu amani, tupeane manifesto yetu. Kinyang'anyiro ikifika, raia watachagua njia ambao wataenda. So asanteni sana bwana my party leader Kalonzo Musyoka. Naomba tu pia nimkaribishe wakiwa na kina Riggy G, kina Wamalwa, kina Sifuna, wote ambao watakuja. Nakuru msiogope kukuja. Sisi tumejipanga kama vijana. Hakuna kaunti ya mtu. Kama ni Susan Kihika, wewe kwako ni pale Ngata. Hiyo tunakubali. Lakini kama ni Nakuru, raia wote wako na viongozi wote wako na right ya kufika hapa. Asanteni sana vijana, tuweke amani, tusilipwe kupiga vijana wenzetu. It is not necessary. It's not necessary at all. Tunaomba amani kesho. Hakuna tear gas tutakubali. Wakirusha hatutoroki.
Tunafunika na jacket.
Tunafunika na jacket. Na pia tuko na miwani tunawekelea hivi. So naomba tu raia mtokee kwa wingi. Tokeni kwa wingi ili tuweze kuonyesha hao viongozi that hii Nakuru si yao, Nakuru ni yetu, na United Opposition pamoja na kina Kalonzo na kina Riggy G wako na right ya kufika hapa. Asanteni sana, tudumishe amani vijana, tusikubali kutumiwa. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Timothy Mapinda ama mjukuu wa Maumau. Mimi ni MCA aspirant pale Flamingo kwa chama ya DCP. Nitaanza kwa kusema Nakuru ni home na hakuna mtu anaweza kututisha hapa Nakuru. Nilisikia viongozi wengine wakisema ya kwamba mikutano yetu kama United Opposition haitafanyika. But I want to remind them, pursuant to Article 39 of the Kenyan Constitution, every Kenyan has a right, a freedom for movement. Kwa hivyo kila mtu asiogope, sisi tuko tayari, tumejipanga vizuri. And I want to invite our leaders wote, ukiwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya na wengine wote, niwaambie mambo iko sawa na tumepanga hapa Nakuru, there will be peace. The only thing I would like to advise the police is that don't disturb a peaceful meeting. Wakati viongozi wetu watakuja kuongelesha wananchi, ni haki ya kila mtu. Ukiangalia katika sheria Article 28 tuko na ile tunaita political rights. Kila mtu ako na haki yake ya kikatiba ya kuongea na kujieleza yale maneno ambayo anafikiria. Kwa hivyo kesho na kesho kutwa tutakuwa na msafara wa United Opposition kutoka pande ya Naivasha all the way mpaka tutaenda mpaka Subukia. Na nataka niambie pia vijana tusikubali kutumika. Tunajua kwamba kuna wale pengine watu wamezoea kutumia vijana. Vijana tusikubali kutumika vibaya.
Tujue kwamba ni wakati wetu umefika na huu wakati tuutumie vizuri. So mimi nataka niagize wananchi wa Nakuru ya kwamba wadumishe amani kuanzia hapa kuendelea mbele mpaka wakati wa uchaguzi, tukuwe na amani na tuendelee kukaa pamoja, kwa sababu sisi ni jamii moja tukiwa hapa Nakuru. Sisi hatujui kabila A ama kabila B, sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni wakazi wa Nakuru. Ile onyo tu mimi nataka kupea wale watu wote wanafikiria kwamba wataharibu mkutano wetu, tumejipanga. Vile dada yangu amesema, wakirusha tear gas tutafunika na jacket. Na nataka niwaambie saa hizi wakianika tutaanua, wakipika tutakula, wakirusha na sisi tutarusha. Kwa hivyo hatutaenda kuchekeshana na wao. Ni hayo tu nataka kusema, na nataka kusema ya kwamba tumejipanga kweli kweli kama vijana katika kaunti yetu ya Nakuru. Asante sana.
Thank you. Kwa majina naitwa Duncan Saisi, President Jamii Bora Democratic Movement. Mimi langu ni kuwashukuru Wakenya kwa ile amani ambao wameidumisha, na tunaomba wageni wetu wanapoingia kesho tuweze kudumisha amani. Na pia kwa upande wa serikali ningependa kuwauliza kwamba tuweze kucompete on ideologies, tusitumie serikali vibaya na tusitumie nguvu za serikali vibaya. Na polisi wetu pia nanyi tunaomba kwamba kazi yenu ni kuchunga raia, sio kuumiza raia. So viongozi wetu wanapokuja, iwapo kuna mambo ambayo wanayozungumza ambayo labda hamuyapendi, tunaomba kwamba muweze kuvumilia, kwa sababu sisi zote hatuwezi fikiria sawa, na pia kila mtu ana maoni yake, na katiba ya Kenya imeturuhusu kwamba kila mtu ana uhuru wa kuwaza vile ambavyo anafikiria na kufanya yale ambayo anayaona bila kumuumiza raia mwenzake. So viongozi wetu karibu Nakuru, vijana wa Nakuru ni watulivu, na nina imani kwamba vijana wetu wakati huu wameweza kuchanuka, si wale wa wakati ule ambao walikuwa wanatumiwa. Saa hii tumeamua kwamba tutasimama na tutakagua viongozi wetu kulingana na their ideologies na track record, vile ambavyo our president anavyozungumza kila wakati. Record ambayo tunaenda kuitumia kukagua viongozi, hatutaangalia tear gas ambazo tumerushwa, hatutaangalia vijana ambao wameuawa. Ni kazi ambayo inafanyiwa raia na maono ambayo mnatuletea kama vijana. Kwa hivyo mbarikiwe, karibu sana United Opposition Nakuru, tunawasubiri. Asante.
Thank you very much, the members of press. Kwa majina naitwa Economist Sami Muraya, Senator mtarajiwa wa jimbo hili letu kuu la Nakuru. Kwanza ninachukua nafasi hii kukaribisha viongozi wetu wa the United Alternative Government hapa Nakuru. That is Honorable my party leader, DCP party leader Honorable Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa Jubilee Honorable Matiang'i na kiongozi wa DAP Honorable Wamalwa na hao wote. Nataka kusema hivi, mwanzo kabisa kumekuwa na hii tabia ya viongozi wengine kushurutisha wale wengine. Kuna mtu ambaye aliandikia viongozi wetu text message akasema tusikuje hii Nakuru. Hii Nakuru hatuhitaji permit yoyote kuingia. Hii Nakuru ni ya kila mtu, na hii Nakuru hakuna mtu akona title deed ya Nakuru County. Kitu ambacho tuna permit ambayo tunahitajika kuwa nayo ni katiba yetu, kwa sababu katiba yetu ya kitaifa imetupatia freedom of movement na freedom of assembly. So mimi hakuna hii mambo ya kutishana matisho baridi baridi hatutaki. Kama we ni kiongozi, kama mimi senator mtarajiwa, ninakuja na maoni yangu, ambaye amekuwa kwa hiyo kiti akuje alete kazi yake. Sasa watu wa Nakuru ndio wataamua huyu, hii maono yako nao ya Nakuru County leo tulikuwa tumepatia nafasi atufanyie kazi, nani anafanya hii kazi? So sisi tunasema Nakuru ni ya watu wote. Ndangĩrĩkĩrĩria andũ aitũ na mwĩroreri wa Inooro FM, nĩ mũĩ mũikari mũtĩ gĩtina nĩ amenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Harĩa tũrĩ twaikia kara na tũkarũmĩrwo, reke andũ aitũ twarie na ũndũ ũmwe na tũmenye ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ twendane na tuweke amani sisi wote, na Mungu awabariki. Asante sana.